Wilaya ya Rungwe kama nilivyosema, mimi ndio natoka, na katika uchaguzi wa mwaka 2015 na mimi mwenyewe nilikuwa sehemu ya watu waliogombea nafasi mbalimbali, na mimi niligombea udiwani. Katika watu waliopigwa na mimi nilikuwemo. Mji mzima, kata zote za mjini zilichukuliwa na wapinzani, pamoja na sababu zingine zilizokuwepo tunazoweza kuzitafuta na tukajidhihirisha kwamba zilikuwa ni dhahiri kwamba ni sababu za kuweza kushindwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kulikuwa na sababu moja kubwa ambayo watu huwa wanaona aibu kuisema, na mimi leo nataka kuisema. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, katika uchaguzi ule, na kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lazima tuambizane ukweli. Katika uchaguzi ule kulikuwa na usaliti mkubwa wa wana CCM. Yaani hilo hata kama tunaitaka au hatulipendi, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba wana CCM waligeukia nyuma wana CCM wenzao, wakitegemea, wakiamini kwamba waliokuwa wanagombea ndio wana CCM, wao hawakuwa wana CCM, na walifikiri kwamba wale wanaogombea wakishinda ndio wanakuwa wameshinda wao na familia zao, na wakishindwa watakuwa wameshindwa wao na familia zao. Wakasahau kwamba kikishindwa kinakuwa kimeshindwa Chama cha Mapinduzi, na wakishinda kinakuwa kimeshinda Chama cha Mapinduzi. Ndio mwenyekiti, nimelisema hilo leo kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Dalili zipo kwenye wilaya ya Rungwe bado za watu kuamini wana CCM kujielekeza upande wa wapinzani ili CCM ishindwe. Uongo kweli? Uongo kweli? Zipo dalili ambazo zinaonyesha wana CCM kwenye uchaguzi wa vijiji, kwenye uchaguzi wa vitongoji wameanza kufanya jitihada za chini chini ili kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashindwa, kwa sababu tu ama wanafikiri kwamba watakuwa wanagombea wanawakomoa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nataka kuambia hiki chama chetu sote, hiki chama sio cha Mwakasole, hiki chama sio cha mwenyekiti wa wilaya, hiki chama sio cha Madodi, hiki chama ni chama cha wanachama. Na kinachotufanya sisi wote kuwa wanachama wa CCM ni kuikubali imani ya CCM. Ndio maana wote tumekuwa hapa. Kama huikubali imani ya Chama cha Mapinduzi, maana yake ni kwamba wewe unaweza kwenda mahali popote. Hata Chadema nao wana imani zao, hata vyama vingine vya upinzani wana vitu wanavyoamini, ndio maana wamewafanya waende wawe kule. Ombi langu kwa wana CCM wenzangu, ombi langu kwa wana CCM wenzangu, Chama cha Mapinduzi kikianguka, sisi wote tunakuwa tumeanguka. Chama cha Mapinduzi kikishinda, sisi wote tunakuwa tumeshinda. Hata kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi humpendi kiasi gani, lakini ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kama mgombea, mpigie kura, mpigie kampeni. Akishamaliza amepita na amekuwa kiongozi, ugomvi wenu uendelee. Sijui kama mmenielewa. Sijui kama mmenielewa. Kama mgombea wa CCM kabla ya kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi yoyote ile anakwenda kushindana na upinzani, mlikuwa na uadui hata wakutaka kutiliana sumu ili mmoja wapo afe. Maadamu akiwa ameteuliwa kuwa mgombea wa CCM, zoezi la kutia sumu airisha. Anza kufanya jitihada ya kuhakikisha kwamba anashinda ili kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu akishinda wewe ndio umeshinda wewe.
Ameshinda, mwambie kwamba bwana, urafiki wa mimi na wewe ulikuwa wa mwezi mmoja wa kampeni na uchaguzi. Sasa tumeshapita bwana, mimi tunarudi kwenye ugomvi wetu ule. CCM oye! Tunarudi kwenye ugomvi wetu. Nimekupitisha wewe, nilikuwa nakupigia kampeni, nilikuwa nakuunga mkono, nimekwenda kukupigia kura kwa sababu ya chama changu. Sikuipigia kura sura yako wewe. Nilikipigia kura chama changu mimi. Kwa hiyo maslahi ya chama niliyaweka mbele kuliko maslahi yangu mimi binafsi. Wana CCM lazima tujifunze kuwa na kitu hicho. Leo wana CCM tunashindwa na vyama vidogo kama Chadema. Chadema wanakuwa wazalendo zaidi kwa chama chao kuliko hata sisi wana CCM. Kwenye CCM hakuna biashara yote inayofanyika. Ukikubali kuwa kiongozi wa CCM maana ni kazi ya kujitolea.